Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Musa, katika mada zetu tunataka kuangazia kitu very sensitive, wazungu wanasema, Waarabu wanasema hasasa jiddan, yani nyeti.
Naam. Nyeti yani.
Ni masala ya kwamba mtandao kwa ujumla.
Naam.
Nikisema mtandao nakusudia simu, kompyuta, aina yoyote, laptop na vitu vingine.
Naam.
Mimi naweza nikasema ni neema Mwenyezi Mungu ametuletea.
Naam.
Ni neema vipi? Zamani ilikuwa unataka kujua habari za hapa hapa Zanzibar tu, lakini kwa sababu utapata habari kwenye gazeti, basi habari za juzi za wiki iliyopita utazipata leo.
Naam. Naam.
Alafu ikaja redio, ikaja TV, ni kwamba habari za leo za jana unaweza ukazipata leo saa 1 usiku, ukiangalia habari unapata habari.
Naam.
Lakini kwenye mtandao, simu, kompyuta, nimesema ni neema kwa sababu habari zinafanyika sasa hivi England, unazipata sasa hivi kwenye simu yako hapo kwa hapo.
Naam. Hapo kwa hapo.
Sasa ndio tukasema ni neema, tushukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Lakini kwa upande mwingine
Naam.
inakuwa ni neema, ni mateso, ni ufisadi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini huu ufisadi tutauleta sisi binadamu, na hii neema pia tutaisababisha sisi binadamu.
Naam.
Nikisema hivyo ni mada ndefu, lakini tuifupishe ya kwamba katika mitandao hivi sasa imekuwa ukitaka kufungua simu useme naingia TikTok niangalie, pengine naweza nikaona mashekhe wamerekodi mawaidha, amerekodi nini faidike.
Naam. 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 Naam.
Ukifungua yani utaona mambo ambayo kwamba huwezi kuiangalia mbele ya mama, huwezi kuiangalia mbele ya baba, huwezi kuiangalia mbele ya shangazi.
Naam.
Ukifungua tu peji ya kwanza, ya pili, unaona tabu, nyuchi, aibu.
Naam.
Utaona dada huyu amejipiga picha tuputupu afanya hivi, utaona mwingine yuko hivi, utaona mwingine yuko hivi.
Naam.
Nikasema kwamba ni mambo huwezi kuiangalia mbele ya mzazi au mbele ya mkeo.
Naam.
Yani vitu hivi Sheikh Makoroma, analysis kwa fupi tu tunaweza tukayasemaje, na uambie kama mtu mzima, uambie vijana wetu, Waislamu wenzetu, binadamu kwa ujumla, hali hii ni nzuri au ni mbaya na tuiepuke vipi?
Naam. Naam. Naam, shukran Sheikh Mwakidudu, kama ulivyotangulia kusema kwamba mitandao imekuja kama neema, na ni kweli watu wamefaidika nayo na pia hasara imepatikana hapo ndani.
Naam. Naam. Naam.
Sasa tunaangalia haya mambo ambayo si mazuri ni yakemewe. Kuna baadhi ya mambo kama ulivyozungumza kwamba unapofungua kurasa angalau uangalie vitu ambavyo ni educative, ambavyo vinakuelimisha, unapata mashaka pale ndani, na haya mashaka kuna mambo kwamba ndio yameenea zaidi.
Naam. Naam.
Mfano, mtu umefungua lakini tayari unamuona mtu yuko uchi pale ndani, na ule uchi wake ni ule wa mnyama, anafanya mambo ambayo ukweli wa mambo, na si picha moja, nyingi.
Naam. Nyingi.
Mtu amejiingiza ndani ya choo ama ndani ya chumba, lakini anajiingiza mswaki kwa tupu yake, ajitia vitu vingi tu
Mtandao umejaa hivyo. Ajitia vitu vingi tu, vidole, mswaki, sabuni.
sabuni. Halafu ujue kwamba yuko peke yake pale ndani, kwa sababu kama ni chooni, kama ni chumbani, kwa peke yake.
Naam.
Lakini amefanya vile huku amejitegesha kwenye na simu yake, alafu akimaliza anarusha yeye mwenyewe. Manake wale watu si wawili, huwa ni mmoja amejirekodi na anarusha hali ile akiwa uchi wa mnyama, hali ambayo hairidhishi na mwenyewe waridhia.
Ni mmoja amejirekodi.
Mwisho shekhe, utapata kwamba dunia imepata yale maneno, kuna ndugu zake, baba yake, mama yake, amepata ile hali, kwa kweli wanasikia uchungu sana. Na hali hii ni kwamba hawa kwanza kufanya tendo kama lile, mtu hamjui Mwenyezi Mungu na mtume wake, huyo hana habari, ana haya
Naam. Hana haya tuseme. Kwa sababu Mtume anasema alhayau min aliman.
Naam.
Kama una haya wewe, yani huwezi kufanya kitu ambacho kwamba kina
Naam. Naam. Sasa wanakuwa kiasi cha kwamba mtu sasa anakuwa kama mnyama, hana haya, hamjui Mwenyezi Mungu, yani zaidi ya mnyama alivyofanya huyo.
naam
Hata wanyama hawezi kufanya mambo kama yale. Kwa hivyo hali hii shekhe
pakubwa.
imechangia pakubwa sana downfall, kiasi cha kwamba ni aibu katika mujtama wa Kiislamu.
Naam.
Kwa hivyo hali hii shekhe haifai, na tunaekemea kwamba haifai, na mtu kama tabia hii aache, na sisi watu wengi wazungumze kwenye maneno kama haya, kwa sababu ni aibu kubwa ile, na jambo ambalo pia mwisho wa siku mtu ukifanya namna ile utakwenda kuhukumiwa vipi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yani mtandao haukuleta kwa lengo lile, sio malengo.
Sio malengo hayo, sio malengo hayo.
Na Kuuliza ni kwamba kwanza niulize, waweza ukasema pengine anayefanya vile, ingawaje hatuko kwenye nafsi zao, lengo huwa ni nini?
Naam,
Kama ulivyosema, alikuwa peke yake, maanake hakuna mtu anaweza akamrekodi vile akakubali.
ni kweli.
Alikuwa peke yake chumbani, mfano chooni, alafu mara moja iko wazi, imeonekana wazi, na sisi pia tuko kwenye mitandao, lakini Sheikh Musa anaweza kufanya vile.
Naam, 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 haliwezekani kwa kifupi.
Kwa nini anafanya vile?
Yule wajua shekhe anafanya vipi? Kwa sababu kwanza hana adabu, hilo ni la kwanza. Pili, kama alivyosema ni kwamba hamjui Mwenyezi Mungu na mtume wake huyu, ndio maana ukamwona namna ile, wala hasikilizi hata mzazi huyu, kwa sababu hakuna mzazi yoyote dunia nzima atakubali mwanawe awe uchi wa mnyama alafu ajitie mswaki ama vitu vingi masabuni na vijiti aonekana dunia nzima.
Aonekane na ulimwengu mzima.
Hakuna shekhe, haliwezekani hili. Kwa hivyo ile ni kwamba ni ukosefu wa nidhamu na ni hali ambayo haivumiliki mahali popote, moja kwa moja kabisa.
Kwa hivyo ni watu wasiomjua Mwenyezi Mungu, ni watu wasiokuwa na heshima ya dini.